Kwa hivyo tumepata mwenyekiti, tumepata makamu wa wenyeviti wawili, mmoja bara mmoja Zanzibar, na tumekamilisha uchaguzi wa wajumbe wa baraza kuu kutoka bara na kutoka Zanzibar.
Na kwenye uchaguzi hali ilikuwaje?
Ilikuwa shwari, ilikuwa nzuri tu.
Na umeandika kwenye Twitter yako au mtandao wa sasa unaitwa X kwamba watu umeomba wakusamehe. Nini kilichokusukuma mpaka ukaweza kuandika hicho?
Mimi nimefanya kazi nao kwa muda wa miaka 2.5 kama katibu mkuu. Sasa kama kiongozi mnakuwa mnakwaruzana mkikusudia au kutokusudia. Sasa mimi niliwaambia hivi kwa sababu mimi sikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wala mjumbe wa baraza kuu.
Okay.
Kwa hivyo niliwaambia kwamba nawaaga kwa sababu mimi simo katika safu ya uongozi.
Mwelekeo wako wa kisiasa nini sasa? Bado utaendelea kubaki chama cha wananchi CUF au utaendelea kwenye chama chingine?
Hapana, mimi ni mwanachama wa CUF.
Na unazungumziaje sasa kuona kwamba tayari mmeanza kupanga safu kuelekea 2025?
Tunajipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu, ndo ajenda kubwa iliyoko mbele yetu.
Na mwisho kabisa, ushauri gani unatoa kwa Wapemba lakini kwa Tanzania kwa ujumla?
Chama kimeingia katika awamu nyingine ya miaka 5. Tuna safu za viongozi, wengine walikuwa ni viongozi wanaendelea, wengine ni wapya. Muhimu zaidi kuliko yote ni kwamba chama hiki ni kimoja, tushirikiane, tuelewane, tufahamiane na tufanye kazi kwa pamoja kwa lengo hilo hilo tu, kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kuunda chama makini yamefanikiwa.